Ndugu Waislamu, sio hilo tu, angalia Bwana Mtume alivyokuwa anafundisha. Mara ngapi unamsomesha mtoto wako, mgeni akiingia ampe mkono, asema salamu alaikum. Watoto wazazi wao wanaswali sala tano na masijida, nenda katika nyumba yake anakuambia shikamoo. Hafundishwi dini, hafundishwi adabu ya Kiislamu, hafundishwi chochote. Njoo katika hadithi inayopatikana katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, hadithi ya Umar ibn Abi Salama. Anasema Mtume alipokuwa anakula na baadhi ya wageni wake, Abdullah ibn Abbas, mtoto mchanga ana miaka 4, alivamia sinia ya chakula. Sasa katika kula kwake, kwa sababu ni mtoto anacheza cheza, kado kwa kiazi kule, mara kafuta nyama kwa mtu. Mtume sala salam akamwambia, ya ghulam, ewe kijana, samillaha, kabla hujala kwanza wewe mtaje Mwenyezi Mungu, sema bismillah, wa kul biyamini, unapotaka kula ule kwa mkono wako wa kulia, wa kul mimma yalika, na ule kilichokuwa mbele yako. Tazama, ana miaka 4 Bwana Mtume anamsomesha. Kipindi fulani kilichopita niliwahi kwenda katika mkoa wa Morogoro, nilikaribishwa katika familia fulani. Mzazi wa nyumba ile mpaka leo namkumbuka na namtakia kila la kheri. Aliwaita watoto wake wote wa kiume wanakula pamoja na sisi, anamzuia, si hivi Mtume kufanya hivi. Mtoto anafika hatua sasa anamwambia Mtume alikuwa anafanya hivyo, akasema hivyo hivyo. Tayari mtoto anataja Mtume lakini hajui ni nani. Baba nimeshiba, sema alhamdulillah. Mtoto asema alhamdulillah. Baba anamsomesha mtoto. Huyo ndo anayempenda mzazi. Si wewe unamnunulia aiskrimu kala kwa mkono kushoto, kwa mkono kulia, huna habari.